Sallallahu ala Muhammad. Sheikh Yusuf ndio hapa, umeweza kumkabidhi Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa tunaweza tukakaa tukae kidogo.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote, kwa haraka haraka itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, kwanza kwa niaba ya familia ya Alhaji Khalfan Kiumbe, Sheikh, nashukuru sana kwa kuhudhuria katika maeneo haya na shule hii kongwe iliyotoa hazina kubwa sana ya mashehe Tanzania na nje ya Tanzania. Pia familia imependa nitoe shukrani kubwa kutokana na kazi kubwa unaifanya kuienzi familia hii, hususan tokea amefariki Sheikh Khalfani Kiumbe, umekuwa kila baada ya mwezi 12 unaleta mwakilishi, na naamini na mwezi huu wa 12 tukuletea mwakilishi pia kwa ajili ya hauli, mpaka hapo Mungu atakujalia kufika wewe mwenyewe. Na tukimshukuru Sheikh Hassan Kibura ambaye akituwakilisha kimkoa, tukikaa naye vizuri katika maisha mema katika swala hili. Na hapa kwa kifupi tu ndio Ghazali, kama ulivyohadithia kwamba historia ya Kigoma, sema Tanga, Kigoma, kwa masuala ya kielimu, hii ndiyo shule ambayo imetoa matunda mengi ya mashehe wa mikoa sehemu mbalimbali na kuwapeleka Saudia. Hata shehe wetu wa mkoa alhamdulillah akapita hapa, na kama alivyosema Sheikh Hassan, sintofahamu ilitokea baada ya kufariki wazee wetu hawa, wakazikwa hapa. Kaburi la kwanza hapo ndio la Sheikh Khalfani Kiumbe, na kaburi la pili pale ndio Sheikh Omar Kimidi Mkunda. Hawa ndio walikuwa wakongwe wa elimu hapa. Alianza Sheikh Omar Kimidi, kisha akafuatia Sheikh Khalfani Kiumbe. Kwa hiyo shule walikuwa wanasomesha ndio hii naiona, na iliwahi kupeleka, lakini familia ikaibana, kaambia hakuna kusafiri, hakuna kufanya nini, bali wewe ishike shule. Kwa hiyo tumeshika mpaka sasa, tuna wanafunzi wapatao 200, na kila mwaka unapoleta mjumbe basi ndio huwa anawapa vyeti, na isipokuwa familia iliketi ikaona hapana, kutokana na mazingira wanafunzi hawatosomea hapa. Kwa tulipata bodi maeneo ya huko mjini kwa ajili ya kuwahifadhi kutokana na mazingira. Kwa wanasoma kule, ila baada ya masiku machache kama wanakuwa madawati hapo, huwa wanakuja siku moja moja wanarudi. Sherehe zote zinafanyika hapa, na tumebarikiwa basi Kigoma nzima tumekuwa tunafanya kazi hiyo, na tumefanya jitihada ya sehemu hii kupanua zaidi. Hivi tumepata wakfu nyumba hiyo pamoja na maeneo yote haya tunakusudia iwe ni branch yote hii ya historia. Lakini lengo letu si Ghazali kuwa hapa, kwa sababu mambo ya kisasa sasa hivi shule haitakiwi kukaa mjini. Kwa tumepata sehemu heka ipatayo 10 ili shule iwe huko, tufungue mambo mengi, sio dini tu, kusoma Allah Taala, wasomee kompyuta, wasomee ufundi, wasomee mambo ya daktari, wasomee nini. Kwa tumejadili hili. Huu ndio mpango tunao mkubwa, na tunakushukuru kufika kwako, na tunataraji kwamba kufika kwako hapa itakuwa ni baraka kubwa zaidi. Na Sheikh baba yangu ndio huyo hapo, Nafasi Al-Khalfani, kiongozi mkuu wa taasisi ya ISWAT, na ndio tunaenda pamoja, ndio mlinzi mkubwa wa familia hii, ndio amebaki kwa kiongozi mkubwa, na tukiishi salama na tukiishi katika ushauri wake, katika maupendo, na wakiishi vizuri na Sheikh wa mkoa katika amani na upendo, na tunanasihana kwa aina namna moja au nyingine. Kwa tunakushukuru, ni rejeshe tu hii meki kwa Sheikh wa mkoa, na kabla yeye nimpe kwamba Sheikh wa mkoa ridhaa yako Sheikh Tabasi labda na moja mawili, alafu ampe Sheikh wa mkoa. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, tuna furaha kubwa sana kufika katika mkoa wetu Kigoma, ingawa si mara ya kwanza. Imekuja Sheikh kabla yuko hai katika jopo la mashehe kumi Tanzania. Amekuwa ni mmoja amechaguliwa kuwa mufti katika jopo hilo hilo. Ziara yako kwa kila mara tuna kama vile Sheikh Wesu kwa kushiriki na wewe pamoja, kwa ushiriki wako tukipata viongozi mbalimbali kuja kushiriki na sisi kwa ajili ya kuwahami wazazi wazee hawa.
Ujio wako tunashukuru, Allah ajalie kila la kheri, ajalie mapenzi kati yetu sisi na wewe. Pia mimi kama kiongozi wa jumuiya Ahli Sunna wal Jamaa kama Tanzania, jumuiya ni jumuiya ambayo inakaribia eneo mikoa mingi ya Tanzania, lakini pamoja na hivyo hatukupita huko isipokuwa tupita kwako kwanza. Baada ya kupita kwako kupokelewa, na ndio tuweza kusajiliwa na kadhalika. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja, tushirikiana hapa pamoja na wewe, pia tushirikiana na marehemu Sheikh Simba, yeye alikuja hapa, alhamdulillah, tukafanya mazungumzo mazuri kwa ajili ya kuhami Ahli Sunni wal Jamaa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Amin.
Shukrani sana zaidi kukaribisha Sheikh wa mkoa, yeye anaweza kutukaribisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh Hassan Chizenga, Mheshimiwa Katibu Msaidizi wa Baraza la Ulama, Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Sheikh Hamid bin Juma, Mufti wetu wa Tanzania wa Iswati Sheikh Dabasi, mashekhe wa mikoa mlioko hapo, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, hichi kituo kinaitwa Ghazali na ni kituo ambacho kiliasisiwa na rahmatullahi alayhi Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, na kama taarifa ilivyo, kaburi yake ni hiyo hapo. Yeye huyu hapa na yule pale ni rafiki yake na mwenzie, walifanya naye kazi pamoja ya juu, na madhumuni ya kuja hapa ni kutafuta baraka zao, kwa sababu walikuwa mawalii wa Mwenyezi Mungu na walikuwa wacha Mungu. Kwa hivyo hasa tukapata baraka zao, na maelekezo yako ni kwamba maeneo kama haya tufanye dua. Kwa hivyo ikiwa itapendeza, naomba nikukaribishe tusogee pale ili tuweze kupata.
Afya. قل هو الله بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
بسم الله الرحمن
لم يكن.
الرحيم.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
لله رب العالمين وصلى الله على رسول الله وسلم. اللهم اغفر ثواب ما قرأناه من السورة التي إلى أرواح وشيخ. اللهم اغفر لهم وارحمهم وادخلهم الجنة. اللهم نقهم من خطاياهم كما الثلج والجنة، وأدخلهم ديارا خيرا من ديارهم وأزواجا خيرا من أزواجهم وأدخلهم الجنة وأعيذهم من عذاب القبر وفتنة عذاب النار. اللهم اجعل في الدنيا اللهم انفعنا ببركاته والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Kila kitu haraka.
Tupigie picha.
سلامي
Mwambie
Nimpe nani?
محمد المصطفى يا ربي صلى عليه
atupigie picha. Piga picha. Piga picha.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu kituo cha Ghazali walitayarisha zawadi kidogo. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wana zawadi geuka nyuma kabla ya dua upokee zawadi.
Geukeni huko, leteni kwa huku ili iweze kuonekana, ichukuliwe kwenye picha.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Mufti,
Mzee Dabasi, simama hapa hivi ili picha iweze kuchukua zawadi yako ionekane milele.
zawadi hii baada ya familia kukaa na kufikiri usiku, ikawa watoto wa Sheikh Khalfani Kiumbe pamoja na mashangazi zangu wote wengine wakiwepo hapa, wakafikiria kwa pamoja kwamba Mufti hawezi kuondoka japo ni ghafla bila angalau zawadi imetoka kwa uthubutu wako wa kuithamini mthamini Sheikh Khalfani Kiumbe pamoja na Sheikh Omari Himidi Mtunda. Kadiri ya siku zote unawaenzi na umekuwa umetia hamasa kila wakati ya kuweza kuweka uimara wa shule hii isikatike. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kidogo hichi ambacho tumekipata, tunaomba ukipokee. Asante sana.
Kitabu
Ni kitabu hiki. Asante sana.
kinakatwa kabisa, kinakatwa.
Takbir! Takbir!
Wote tutazame zawadi ya kitabu na familia ya Rahmatullahi alaihi Sheikh Khalfani Kiumbe. Labda kinafunguliwa tukione ni kitabu gani na kinaitwaje. Zawadi nzuri kwa wanawazuoni vitabu. Waipokee hiyo kama zawadi kutoka kwa familia hiyo. Kitabu chenyewe kinaonekana cha kale kidogo.
Mama kidogo. Lengo la kitabu hichi, tumeenda kwenye library ya marehemu Sheikh Khalfani Kiumbe. Macho yake yalikuwa yanatizama kitabu hichi, fikira zake zilikuwa zinatizama kitabu hiki. Akawa wameamua familia kwamba na wewe upate baraka kwenye macho alikuwa anapiga Sheikh Khalfani, basi na wewe unakumbuka upate baraka hizi za Sheikh alipokuwa anapiga macho yake. Inaitwa Sherhe Ibn Uqayl. Na unapita katika kitabu ambacho macho yake yalikuwa yanapita. Asante sana. Allah.
Alhamdulillah. Kwa vizuri. Alhamdulillah, alipata baraka kubwa, maana vitabu vya watu wakubwa, macho yamepiga kwenye kitabu hiki. Bahati nzuri nafundisha kitabu hiki, sharhi ya Ibn Aqil, ni sharhi ya Alfiyat Ibn Malik. Mwenyezi Mungu atupe atunufaishe kwa baraka zao, elimu zao, kwa nafasi zao ya dini na dunia na akhera.
Amina rabbil alamin.
Mtulie hivyo hivyo.